Sasa mwaka huu tarehe 31 tukiwa tunafanya sherehe yetu ya Pasaka, mke wa marehemu huyu mjane akaja na watoto, akatuambia, ninyi wanaukoo mko vizuri, lakini mimi nateseka huko nilipo na watoto. Ningeomba tu wanafamilia mfanye bidii, mumshauri huyu shemeji yangu ili aweze kunikabidhi ile ardhi ya mume wangu, watoto wangu sasa wamiliki shamba la baba yao. Bwana akakataa. Baada ya kukataa, si familia tukachukua shauri tena kumuita. Tukamuita mara tatu, hakuja. Basi tukaamua kama familia tumpe yule mama hati ya kwenda baraza la ardhi la kijiji. Kufika kule kwenye baraza la ardhi, ameitwa mara tatu, hakuhudhuria. Baraza la ardhi la kijiji likatoa barua tena iende ofisi ya kata. Baraza la ardhi la kata nao likamuita mara tatu, hakuja. Na huku mtaani alishatangaza kwamba hawa viongozi wanaohangaika na mimi na huyo mjane aangalie kilichowapata wale wazee wa mwanzo, walishindana na mimi na wote wameshalala chini, na nitahakikisha hao walioko sasa hivi wamelamba ardhi. Sasa kwa matisho hayo tukaamua kwenda polisi. Kufika polisi akaitwa, hakuja. Tukaenda mara ya pili, ndipo polisi waliamua hatua ya kuja kumkamata. Wakaja majira ya saa 1 jioni, bado bwana akakataa kwenda kituo cha polisi. Basi polisi wakamwambia, kwa vile umesema ni usiku na unahofia mali yako itapotea, basi njoo mwenyewe pale polisi kesho. Polisi wakaondoka, wakatuambia na ninyi familia kesho mje pale polisi. Tukafika polisi, kituo cha polisi kata ya Okaoni Mkomilo.
Kituo gani cha polisi? Kata ya Kaweni. Sawa.
Tukafika majira ya saa 2 pale kama tulivyoagizwa. Tulikaa pale mpaka saa 5 hakuonekana. Polisi wakaamua kumpigia tena simu. Akasema, oh, samahani, sikutambua, nisubirini hapo nakuja. Akaja majira ya saa 7. Polisi wakamwambia, huyu mzee, mbona unatudharau kiasi hiki? Tulikwambia uje saa 2, hukufika. Mpaka tumeamua kukupigia simu. Bado umekuja kwa muda wa kuchelewa, alafu kwa maringo unatutishia. Akasema, Mheshimiwa polisi, naomba msamaha. Hao ni ndugu zangu na huyo mama mjane niko tayari kwenda kumpa haki yake. Naomba tu familia ije kwangu siku ya Ijumaa nikabidhi mjane haki zake zote. Tukakubaliana pale polisi na tukapeana mikono ya amani. Lakini ilipofika Ijumaa nilimwendea nikiwa na wazee wangu wa ukoo na mwenyekiti kitongoji. Ile tumefika tu, akasema karibuni. Tukamwambia sisi hatukaribii kwako, tunakaribia kwenye shamba, tukabidhi shamba la mjane. Akasema nisubirini hapo. Ila anasema tumsubiri hapo, ghafla tukaona ametoka mle ndani na panga. Kwa kweli wote tulikimbia. Ndio tukarudi tena mara ya tatu polisi. Ndio akakamatwa, akaletwa, akaja hapa, akafunguliwa shtaka hapa mahakamani. Akaambiwa, je, una udhamini? Akasema sina. Basi akaambiwa udhamini wako uko wazi, tafuta mtu yoyote leo au kesho aje akudhamini. Basi akakaa rumande kwa siku 2. Siku ya tatu akaja nyumbani, akasema angalia mambo anahangaika na mimi, yananipeleka mahakama mwanzo. Mimi kesi yangu nataka iende mahakama ya wilaya au mkoa ili niweze kuweka mwanasheria ama mbwa wasinitishie.
Na vitu ambavyo anatakiwa akabidhiwe mama mjane ni nini na nini?
Anatakabidhiwa shamba la mume wake na nyumba ambayo mume wake alijenga pale, kwa ujumla nyumba na shamba.
Na hivyo vitu mzee Chemli anavishikilia kwa madhumuni gani, pengine kama ukoo kama vyote?
Shamba amelichukulia kwa kulima huko cabbage, kulima huko mahindi na miti pia imo mle ndani, ndio. Lakini nyumba za marehemu kwa hali ya majengo yale sasa hivi yamekuwa machakavu mno.
Mimi ni mmoja kati ya wanafamilia Nchau. Tumeshika haya mabango tukiomba serikali tusaidie kisheria, huyu mama mjane apate haki yake, maana ameitafuta muda mrefu sana.
Na kwa sasa hapa tuko wapi na
Hapa tuko mahakamani, mahakama ya mwanzo Kindi, na tumekuja kwa sababu Bwana Chemli baada ya kwenda kwa ajili ya kufuatilia hii haki ya mama mjane ametutishia, akasema atatuua wote. Sasa tukaona pia tuje mahakamani kwa hilo. Tunaiomba serikali isikie kilio chetu itusaidie jamani.
Hatua gani mpaka sasa mahakama imechukua pengine ama nini kinaendelea mpaka sasa na kukutana ni lini ama nini kinachoendelea?
Bwana Chemli ameambiwa aje Jumapili inayofuata, nafikiri Jumatatu inayofuata aje kwa ajili ya kuja kujitetea. Kwa hiyo itabidi tuje wote pia. Ndio.
Kwa nini mmekuja na mabango labda?
Haya ni ili angalau serikali iweze kusikia kilio chetu ambacho huyu mama mjane amekuwa akilalamika kwa muda mrefu toka enzi mimi nakuwa, huyu baba yeye anang'ania. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie.
Amesema sina haki pale kwangu, nikaombe na nini nifuate shamba kule kwa babangu.
Na labda mmeshawahi kufanya mashauri kadha wa kadha na bado amekaidi?
Tumeenda kwenye ukoo, tukaenda mpaka baraza la ardhi, tukaenda kata, tukiwa mpaka tukarudi tena mpaka hapo nani huku mjini Moshi.
Labda kesi ambayo imeileta hapa mahakama ya mwanzo Kibosho ni kesi ipi? Ni kesi ya ardhi au ni kesi ya kutishia mtu na
Ni kesi ya kutishia watu na panga, kwa sababu walivyokuwa wananitetea mimi nipate haki yangu. Ukoo ulikuwa unanitetea nipate haki yangu.
ndipo akafanya tukio gani?
Ndio akasema mkifika hapa kwangu, akaanza kunyanyua panga na akawakimbiza na panga.
Je, wakati ametoa panga hilo alitoa maneno gani?
Walikimbia wote.
Hakuzungumza chochote labda cha kuwatishia?
Hawakumsubiri hata, walikimbia, maana alisema lazima ngoja nimetoka na ile panga.
Sasa lipi ombi lako kwa serikali?
Mi ombi langu nilikuwa naomba serikali nisaidie nipate hiyo haki yangu.
Hawa ambao wako hapa ambao wanavutana juu ya swala hili ni familia yangu, kwa maana ni wananchi wangu na wapiga kura wangu wa kata Okaoni. Kwa hiyo nimesikia taarifa hizi kwa muda mrefu na nimefuatilia tarehe ya kesi. Kwa hiyo nimekuja mahakamani hapa kujaribu kuona ili jambo linaendaje, na ni kwa sababu ni jambo liko kwenye mikono ya sheria, mimi kama mimi siwezi kuingilia, lakini nimetaka tu baada ya mahakama nishauriane na hawa wananchi, kwa maana wapiga kura wangu, kuona huu mzozo kama unaweza kutatuliwa nje ya mahakama, kwa sababu inaonekana ni swala la kifamilia zaidi kuliko sheria.
Ndio. Na jambo hili umesema ni wananchi wako na unafahamu familia haya mambo yanayoendelea. Pengine mgogoro huu kwa mara ya kwanza umekufikia muda gani mpaka lilipofikia? Maana wanasema jambo limekuwa kubwa hili.
Ninafahamu taratibu zote ambazo wamekuwa wanapitia tangu mwaka huu umeanza, kwa maana mashauri waliokuwa wanafanya kwenye mabaraza ya ardhi ya vijiji, baraza la ardhi la kata, na hata sasa walipofikia hatua ya kutishiana na kupelekana polisi. Nilikuwa na taarifa, lakini nilikuwa naamini kwamba mwishoni mwa siku watamaliza huu mzozo salama, kwa sababu kama ilivyo mila na desturi za kwetu, kama kuna mjane ambaye ameachwa na marehemu na watoto, definitely anakuwa na eneo lake ambalo ni la asili anakabidhiwa. Na kama ile eneo lipo, niliamini kwamba mjane atakabidhiwa na ataendelea na maisha yake na familia yake. Sasa kwamba leo jambo hili limefika hapa lilipofika, na mimi nimeshangazwa sana. Lakini nimejaribu kuongea na mlalamikiwa mzee Chemli kuhusiana na hili jambo. Yeye anasema familia ni kama inamuonea kwa sababu yeye hajawahi kumzuia huyo mama asichukue eneo lake. Na anasema huyo mama mpaka sasa hivi eneo lake analo na anatumia. Ishu kubwa sasa, anasema pengine pale ambapo yeye anaishi ndipo ambapo anatakiwa yule mama akae, kitu ambacho anasema sio sahihi.
Lakini ameenda mbali zaidi akasema yeye ndio mkubwa kwenye ile familia. Kwa hiyo historia ya ile familia na mirathi na mipaka yeye anaijua vizuri kwa mtu yote. Lakini mimi nimemshauri kwamba sio vizuri kuwa na mivutano na mnena familia kwa maana ukoo, bali warudi wajaribu kuangalia njia sahihi ya kutatua kwa kutumia viongozi wa serikali, wa kijamii, wa kanisa ili kuleta mwafaka wa kifamilia na kupunguza tension na taharuki ambayo inaendelea.
Mheshimiwa, jambo la kabla ya kufika hapa, kilichofanya wakafikia hapa ni kama unavyozungumza, mwafaka ulipatikana na ikaelezwa kwamba wanaukoo watafika pale na Bwana Chemli alikuwa ameridhia kukabidhi haki ya mama mjane, lakini wanaelezea kwamba baada ya kufika hapa katika kwa mzee Chemli walikimbizwa na panga, walitishiwa wakakimbizwa, na ndo swala kalileta hapa polisi. La hili pia unalizungumzaje mheshimiwa? Kwa sababu walisema utatuzi upo, mzee Chemli akasema amekubali kukabidhi, na walipofika kwa ajili ya hilo jambo Chemli akabadilika akawakimbiza na panga na vitisho hivyo. Usalama wa watu uko vipi, wananchi wako, na hili liko vipi?
Kwa vile swala hili liko mahakamani, alikuwa anatolewa ushahidi muda hivi punde, muda mchache uliopita, sitaki kuliongelea sana kwa staili ambayo unauliza. Lakini ninachokiona tu ni kwamba wagomvi wawili hawawezi kwenda kujadiliana juu ya haki ambayo wanagombea. Kwa hiyo nafikiri hapa katikati kuna shida ilitokea, pengine polisi walikosea mahali, walitakiwa watafute utaratibu ambapo angeenda mtu kati ambaye hahusiki na upande wote katika ule ugomvi kuhakikisha kwamba wale wanakubaliana kukabidhiana. Kwa hiyo ni rai yangu sasa, pengine baada ya hukumu kutoka, sijui hukumu itakuwaje, basi zifanyie jitihada. Najua ndugu zangu wengine wote wako hapa na wale viongozi wako hapa, waone jinsi ambavyo wanaweza kutafuta watu wa katikati ambao hawafungamani na upande wote, waende wakae, wa resolve, waone kwamba mjane anahitaji nini, apewe eneo lake.
Upande wowote, hatupo upande wowote, mshikaji alipigwa na aliyemshtaki. Kwa hiyo ungeongea mawili matatu, ongea tu kidogo mzee. Kwanza kataki la live kuchukuliwa. Ongea tu mawili matatu. Alafu kama anavyoonekana baba nakataa kuzungumza kabisa, kwa hiyo tumeshindwa kupata ushirikiano kutoka kwake. Tumeshindwa kupata ushirikiano na ndio.
Baada ya yote haya kuendelea, basi hapa tupo katika mahakama ya mwanzo Kibosho Kindi, na kama unavyoona mabango haya kina mama, lakini pia mama mjane mwenye mhusika yuko hapa. Na leo swala zima ni kwamba shauri kubwa ni kuvitisho kwa kuwakimbiza wajumbe, na maana wana ukoo kwa panga. Bwana Chemli aliwakimbiza kwa panga, lakini pia na leo wako hapa. Kubwa zaidi mama mjane ni kuitaka haki yake, serikali naomba imsaidie iweze kuweza kupata haki yake. Na hapa tunasubiri sasa shauri lingine ambalo litasikilizwa tena siku ya Jumatatu ilivyoamrishwa kwamba atafika hapa kwa ajili ya kujitetea. Hivi ndivyo ambavyo yameendelea hapa, tunaenda kuripotia kila kinachoendelea kupitia Kijumbe Brand TV. Endelea kusubscribe, share na kucomment. Kubwa zaidi ni kinachoendelea kwa mama mjane. Mimi naitwa Kijumbe Brand, hii ni Kijumbe Brand TV. Endelea kufuatilia mengi zaidi. Kibosho Kindi. Asante.